Wanamtuhumu na wengine wamempeleka mahakamani kwamba Heche ni jizi kama mezi mengine. Kwa hiyo anajificha kwenye kichaka cha upinzani kutukana tasnia tofauti tofauti, kutukana wanamichezo kwa sababu wako kimya, kutukana tasnia ya muziki kwa sababu wako kimya, kutukana tasnia ya habari kwa sababu wako kimya. Lakini sisi wengine tunamwambia hakuna tasnia ambayo imesaidia Watanzania kama tasnia hizo mbili. YONA wa Chalinze, karibuni sana hapa. Tupo tumeshuhudia mambo mengi, lakini kubwa ambalo nataka waandishi wa habari, kwanza waandishi wa habari, ninyi mnajidai ni watu wa haki, lakini John Heche Suguta ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa amewatukana waandishi wa habari, mnaandika upumbavu. Yaani maana yake mnavombeba, mnavompeleka, kazi zake zinaenda sana, wakati ninyi mnatafuta content, amewaambia ninyi ni wapumbavu. Kwa hiyo waandishi wa habari wa Tanzania, nimeshangaa sana kuona waandishi wa habari wa Tanzania wote wako kimya kwenye hili swala la kutukana na Heche, wapumbavu. Lakini Heche pamoja na kuwatukana waandishi wa habari anataka kutupangia maisha sisi wa Tanzania. Tunaomba tumuonye, tumwambie kwamba aache ujinga na utoto wake, aache upumbavu, kwa sababu huwezi kunipangia mimi maisha. Yaani mimi niache kuangalia Simba yangu, niache kuangalia Yanga yangu, niache kuangalia wachezaji waliosajiliwa kwa gharama kubwa, leo nije nihangaike na chama ambacho ni mfu? Haiwezekani hata kidogo. Na huwezi kuwapangia watu. Ni kwa ngoja niwaambie waandishi, Simba na Yanga wachezaji wanaenda kuziangalia kwa kiingilio. Uwanja wa Mkapa unajaa watu 60,000, 60,000 kwa kiingilio cha shilingi 10,000, 20,000, 30,000, 100,000, sijui VIP, VVIP, sijui 300,000. Wanajaa watu 60,000, wanalipa kiingilio kwenda kuona. Lakini hao ambao wanaenda uwanjani bure, wananchi hawaendi, wakifika sana 500, 1,000. Yaani Heche, unatakiwa ujue tasnia ya michezo ni kitu tofauti kabisa na mambo yenu ya siasa ya kijinga hayo. Yaani leo Watanzania, angalia siku ile ambayo Simba na Yanga imecheza. Kwenye mabanda, kwenye baa, kwenye viwanja, watu walikuwa wamejaa kuiangalia Simba na Yanga. Alafu leo unakuja kutupangia Watanzania maisha. Wewe ni mtu wa hovyo. Lakini vile vile anazungumza mambo mengi, eti oh, serikali imeweka Kizimkazi. Ha, Kizimkazi ni tamasha ambalo linajulikana kwenye kalenda. Linaanza lini? Mwaka mzima Watanzania wanajulishwa kwamba tarehe 12 itaanza Kizimkazi, itafungwa tarehe 14. Kutakuwa na matukio ya kufungua mashule, mahospitali, kuwaunganisha Watanzania. Hiyo ndio Kizimkazi na ipo kwenye kalenda. Analalamika. Haya, anakuja kulalamikia eti oh, miaka 30 ya Bongo Flava. Brother, wale wasanii wa Bongo Flava wakina Juma Nature, wakina nani, wamefanya kazi kubwa sana ya kuinua swala la muziki nchini Tanzania. Lakini tasnia ya muziki imelipa watu wangapi? Leo kuna mamilionea na mabilionea wana muziki. Niambie ni mwanasiasa gani ambaye ni milionea au bilionea? Kwa hiyo kwa kwenu mmemtoa bilionea gani zaidi ya kutumika na wazungu? Niambie ni mwanasiasa gani ambaye amesaidia vijana kuwa mamilionea zaidi ya malalamiko kila siku? Leo unamuona kijana kama Diamond, unamuona kijana kama Harmonize, unamuona D-Voice, unamuona Zuchu. Hawa wote plus wale wa nyuma wakina Juma Nature, wakina nani, wametoka kwa sababu ya tasnia ya muziki. Maana yake leo tasnia ya muziki imeokoa Tanzania wangapi? Lakini ninyi wazee wa kubwabwaja mmesaidia nini? Leo wali kwambie ndugu yangu waandishi wa habari, chama cha siasa kwa mfano Chadema, wanaolipwa pale ni wale wa juu kama watano, ambao ni yeye mwenyewe huyo Heche, analipwa Mnyika katibu mkuu, naibu katibu mkuu. Wakitoka hapo wanakuja kuwalipa viongozi wa kanda, ambaye kanda ni 10 tu, fanya 9, kwa sababu kanda ya Pemba sijui kama iko stable, fanya 9, kanda 9. Ndio wanalipa wale viongozi watatu watatu wa kanda. Jumlisha hapo watano plus watatu wa kanda ambao ni 30, jumla wanakuwa 35. Nenda Chadema hailipi kiongozi yoyote wa wilaya tofauti na CCM. Yaani hamna katibu wa chama cha Chadema anayelipwa na Chadema. Hata wa mkoa wanajitolea.
Maana yake nini? Maana yake Chadema wanalipa watu 30 tu nchi nzima, tena mshahara ambao haufiki hata milioni 2. Wakichukua hela kwa wazungu ndio wanawapa hao kwa ajili ya kutukana tukana watu tu. Lakini ni reality, tasnia ya muziki imetoa Tanzania wangapi? Hesabu tu. Njoo tuone vijana wangapi wamejenga nyumba, wameenda, wamelipa watoto wao, wameenda shule, wamesomesha watoto, wamekula chakula vizuri, maisha yameenda. Tasnia ya habari ni kitu muhimu, tasnia ya muziki ni kitu muhimu, na tasnia ya michezo ni kitu muhimu sana. Leo wanahabari ndio wameibeba hii Chadema, lakini mwisho wa siku Chadema imefikia kipindi inatukana wanahabari wapumbavu, wanaandika habari za kipumbavu, alafu wanahabari wako kimya, wanahabari wametulia tu. Leo Heche huyu, anyway, kuna vitu vingine hatutakiwi kuongea kwa sababu mwisho wa siku Waziri Gwajima ataniita. Kwanza siwezi nikazungumzia mambo ya magonjwa yake aliyopata kwa watoto wadogo huko. Alikuwa anachukua watoto wadogo wa shule, ndio maana ikamletea shida kwenye kufundisha walimu wake kwa sababu ya tamaa. Sasa hayo sitaki kuyazungumza kwa sababu nikisema Waziri Gwajima ataniita. Sasa mimi ninachotaka kusema ni nini? Leo Heche anatukana waandishi wa habari wa Tanzania. Leo Heche anatukana tasnia ya michezo. Leo Heche anatukana wanamuziki. Na wanawafadhali michezo hawa tu tukawaacha kwa sababu wenyewe sio wasemaji wao, ni soka tu, sababu ligi kuu imeshaanza. Lakini wanamuziki mko kimya. Hawa jinga, huyu mjinga amekula kichuri, amelewa, anakuja kuwatukaneni. Waandishi wa habari mko kimya. Nimemwona mtu mmoja tu ndo ametoka Karais. Kwa sababu huwezi kucheza na sehemu ambazo zinasaidia Watanzania. Asilimia 5 ya ajira nchi hii zimeokolewa na sekta ya michezo, zimeokolewa na sekta ya habari, zimeokolewa na sekta ya wasanii ya wanamuziki. Manake serikali imepata ahueni ya Watanzania 5% kwa sababu vijana wamejiajiri. Yani kipindi kile, acha hiki kipindi ambacho wakina Diamond kidogo kuna mateknolojia. Lakini unakumbuka kipindi cha wakina Juma Nature, wanaume wale watu walikuwa wanajipambania wenyewe. Alafu mpumbavu mmoja, mjinga mmoja anakuja kutukana watu, haiwezekani hata kidogo. Na ndio maana nendeni ninyi waandishi wa habari mkaripoti haya mambo. Hatuwezi kucheka kwa sababu huyu bwana mdogo mdogo ametukana tasnia ya habari, ametukana michezo, ametukana muziki, anaenda atatukana viongozi wa dini, anaenda atatukana misikiti, kwa sababu yeye ameshaona kila mmoja ana uwezo wa kumtukana afu akanyamaza. Na mmenyamaza kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Unaogopa watu 500, watu 1000. Ndio hii ilikuwa viongozi wa serikali nao walikuwa wanaogopa eti ukitukana Chadema kuna wana mitandao watakutukana 1000. Sasa blaza, watu 1000 vis-a-vis wa Tanzania milioni 60 70, hatukana watu 1000, mtu anashangaa. Ndio maana mimi kila nikifanya kitu changu naweka namba za simu ili watukane, nione kama kuna matusi mapya. Hawana tusi jipya zaidi ya ujinga na kujiona wenyewe ndio wanajua. Na ndio maana unaona baadhi ya viongozi juzi kwenye baraza la vijana wamezungumza mambo makali sana. Wakina Jussa wamewaambia Chadema, usifanye kama taasisi nyingine ni mikia yenu. Jussa amewaambia, Jussa, Ismail Jussa amewaambia Chadema mkome, mwikome ACT. ACT inafanya kazi zake kwa mujibu wa katiba. ACT inaendesha mambo yake kwa mujibu wa katiba. Usitake kufanya ACT wafate ninyi ni nani? ACT ijinyofoa pale Chadema. Sasa inafanya mambo yake. Jamaa anafika anabwabwaja, anatukana kila chama, sio chama cha mifukoni, wakati yeye ndio leo nchi nzima wanachama wake, viongozi wa kanda, viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, viongozi wa kata wanamtuhumu na wengine wamempeleka mahakamani kwamba Heche ni jizi kama mezi mengine. Kwa hiyo anajificha kwenye kichaka cha upinzani kutukana tasnia tofauti tofauti, kutukana wanamichezo kwa sababu wako kimya, kutukana tasnia ya muziki kwa sababu wako kimya, kutukana tasnia ya habari kwa sababu wako kimya. Lakini sisi wengine tunamwambia hakuna tasnia ambayo imesaidia Watanzania kama tasnia hizo mbili, michezo, muziki na wasanii. Imesaidia Watanzania, mpira umesaidia Watanzania wengi. Lakini ninyi tuambie ni nani ambaye amefanikiwa kutoka huko Chadema kuendesha maisha yake zaidi ya makelele, zaidi ya maneno, Zaidi ya uongo, zaidi ya utapeli. Lakini mimi nawaambiaga kila siku Heche, wewe hata kama utafaragwa faragwa, jitokeze ujibu tuhuma unazotuhumiwa nazo za wizi. Wewe ni mwizi. Sasa jamaa sijui amelewa nini, mimi I don't know. Kwa sababu haiwezekani tu mtu mzima every day unatukana wanachama wako huko chini, wanasema wende huko kwenye vikao, mliwaahidi kuwatumia hela, mlisema Chadema inapata hela nyingi sana. Mlisema Chadema ina pesa nyingi, kwa hiyo mtaziwisha mzipeleke kule chini kwenye matawi. Leo wanachama hawaoni pesa yote zaidi ya makelele, zaidi ya uongo, zaidi ya matusi. Unakoromea watu, unakoromea Watanzania, unakoromea Watanzania. Wewe mwenyewe, sisi wengine tumekuwa na huyu bwana. Huyu bwana amebebwa na Chadema. Yaani Chadema imembeba kwa sababu hiki chama kimejengwa. Kilijengwa taratibu, haya mazwazo haya ndio yakaingilia kati ya kutoka NCCR Mageuzi. Sasa leo ninavyowaambia hivi, Chadema ndio inambeba. Lakini huyu bwana sisi tukiwa naye alikuwa kiongozi wa hovyo. Mimi niliwaambia siku moja hapa, nilimbibia kodi, wakafikiri na watania. Mmemsikia waziri wa mambo ya ndani Patrobas Katambi anakuambia huyu alikuwa usiboi wa Mbowe. Heche alikuwa usiboi, na ni kweli alikuwa usiboi. Huyu mwaka 2012 tunamuingiza pale, anatoka kuwa usiboi, kiongozi mbovu kabisa. Alikuwa mwenyekiti wa Bavicha. Ameingia pale, niwaambieni, alishindwa mara zote. Hakuna sehemu aliyoshawahi kushinda. Alipigwa mara ya kwanza, akapigwa mara ya pili. Lakini mwisho wa siku, pamoja na wadogo zake kuja na visu na kutaka kuchoma watu kwenye ukumbi Kizi hoteli, lakini bado tulienda TPA pale hapo uwanja wa nani wa Sabasaba, akaenda kugombea kule upande wa Kizi, alipigwa na Kafulila kura nyingi. Mimi ndio nilikuwa wakala na hesabu kura usiku saa 8, wadogo zake wanachukua visu kuchoma watu. Na mmoja nafikiri, nashukuru Mwenyezi Mungu aliondoka, kwa sababu Mungu alionyesha ni namna gani alivyo na nguvu. Amekuja uwanja wa Sabasaba wakamtandika, akaondoa vijana 6 kugombea. Dr. Slaa aliwaondoa ili asigombee na Heche ashinde Bwerere. Na mmoja wapo ni watajie, anaitwa Ben Saanane. Walimuondoa kwenye uchaguzi ule ili Heche agombee mwenyewe ashinde. Kwa hiyo Heche hajawahi kuchagulika zaidi ya uchaguzi wa juzi wa figisu figisu, akapitia mgongo wa Lissu akashinda. Huyu jamaa maisha yake yote anabebwa, alikuwa anabebwa na yule ambaye alikuwa usiboi wake Freeman Mbowe. Huyu Heche alikuwa usiboi. Heche hakuwa na akili, hajawahi kumiliki akili hata siku moja. Sasa Tanzania wakimuona anaongea, anafyatuka. Mimi niwaambie, inafika mdogo mdogo mtakuja kujielewa.
Anasema anapigania haki, mpigania haki.
Haki za nani? Anapigania haki za nani? Kama anapigania haki akauze mang'ombe yake yale kutoka Somalia, agawie maskini.
Anasema eti akizungumza nchi inasimama.
Inasimama wapi? Inasimama sio inasimama, waandishi wa habari wanampeleka sawa kupata content. Unajua iko hivi, sio kwamba hata ukimtoa Heche pale ukamleta makamu mwenyekiti ndio key. Kuna lugha ambayo nilikuwa sitaki kuizungumza, nikizungumza hapa nitapigwa madongo, lakini niseme tu, nikiwa nasoma chuoni tulikuwa wanafunzi wengi sana, lakini katika wanafunzi wale kugoma, nikwambie ndugu yangu, si tuligoma wanafunzi zaidi ya 100 ngapi tunagoma, tuko front, tuko kwenye mgomo. Lakini ndani katikati ya wanafunzi wale alikuwepo albino, yani alikuwepo mtu mwenye ngozi ya albino. Yani katikati ya wanafunzi wote alikuwepo ndugu yetu mwenye ngozi ya albino. Sasa wakati wanafukuza chuoni pale, walianza na huyo kijana. Tukamuuliza mkuu wa chuo, kwa nini kabla ya kutufukuza wengine umeanza na huyu? Akasema huyu kwa sababu alionekana. Sasa serikali ya CCM ina viongozi wengi. Kwa hiyo kuna kachama kamoja ambako kana mtu kama albino ambaye ni nani? Ni Heche, kanajitokeza katikati. Lazima ninyi waandishi wa habari mchukue kama content, kwa sababu ukienda CCM mkuu wa mkoa kazungumza, mwenyekiti wa CCM, waziri kazungumza, si nani kazungumza. Lakini ukiangalia sasa huku pote huku kwenye upande wa upinzani lazima mkimbilie ka content kanani? Ka Heche. Sasa mkifika na ninyi mnatukanwa. Manake Heche is like kundi la simba, afu katikati yake kuna fisi. Lazima fisi aonekane sana kuliko kundi la Simba. Watu wote watatolea macho fisi. Kwa nini? Amekaaje hapo? Kwa hiyo ninyi waandishi wa habari mnamtolea macho fisi ambaye ni Heche ndani ya kundi la Simba. Na ndio ile ndio content. Unajua waandishi wa habari ninyi mmesoma bana. Tuseme ukweli. Kuna kundi la Simba 100. Alafu kuna fisi mmoja. Nani nini content hapo? Content ni fisi. Kuna kundi la viongozi wakubwa watawala wa nchi hii zaidi ya maelfu. Lakini kuna mtu mmoja ambaye anapiga makelele ambaye sio serikalini, ambaye ni Heche, ambaye ni ofisi. Maana yake ninyi waandishi wa habari mtaiona fisi Heche mapema kuliko nini? Kuliko hao viongozi. Kwa hiyo Heche ni content. Yaani fisi ni content kwenye kundi la Simba. Kwa hiyo lazima muende mkasema hivyo. Ndio maana unaona naye zile sifa zimemzidi sasa hivi anaamua kutukana kila mtu anayemwona mbele yake. Hivi wewe unaweza kulinganisha mpira na Chadema? Ndugu yangu, ile kitu nyingine ile. Mpira ni kitu kingine ndugu yangu. Alafu mtu mjinga tu mmoja amekaa na anipangia maisha. Haiwezekani hata kidogo. Na ndio maana nawaambia nendeni mkamwambie Heche akome tasnia ya habari, akome tasnia ya michezo na akome tasnia ya muziki. Asanteni sana.